Kaniambia tengeneza business card. Nani ana business card hapa? Nyosha basi juu kabisa nione. Naona eh? Mkuu naona eh? Wasiokuwa na business card hebu wanyoshe. Yaani hapa tu. Wamepanga kuuza. Basi mimi nilianza kuwapa watu business card na changa 200. Nikikutana, hujambo, sijambo. Mimi niko hii hapa kadi yangu. Mimi nafanya batiki nzuri sana sana. Na wewe unafanya wapi? Niko TANESCO. Aha. Basi naomba unielekeze nikija nije niwasalimie niwaonyeshe. Wakawa wanasema hao ni wale meti wangu. Wanasema jamani, msaidieni mwenzenu, msaidieni. Kwa hiyo mwisho wa mwezi naandika utanichukulia hela wewe, yani tarehe hizo unikumbushie tarehe za mshahara. Kwa hiyo tarehe za mshahara mimi nawahi. Naenda nakusanya. Kwa hiyo ikaanza kunifurahisha. Kwa sababu siwauzii tena bei ya kule. Nawauzia bei kubwa ya huku. Na kwamba zangu mimi ni nzuri, ninazifunga nailoni moja moja, kwa hiyo sio yale ya kufunga hivi tunaweka barabarani. Kwa hiyo ikanisaidia. Lakini ilifika mwaka fulani UNIDO wakaja wakasema wanataka watufundishe tuwe specialized na hiyo textile. Mimi nikawa mmoja wapo. Sasa nimeshaanza kujulikana na mashirika na SIDO inanijua, naenda kununua huko rangi. Nikaanza kuuza handiko. Handiko ilikuwa ni Tanzania Handicraft. Nilienda pale kwanza, wakati wa kutafuta soko nilimtafuta mwanamke aliyekuwa na nzuri. So wewe sio lazima uanze wewe mwenyewe. Unaweza ukachukua za huyu na ukaanza kuuza, kutest ili ujue kwamba hicho kitu kina mali. Kwa hiyo mimi nikamchukua za yule mama. Yule mama alichonifanyia, aliniambia hivi, ukitaka nikufundishe utanilipa shilingi ngapi? 100,000. Nikamwambia basi mimi ninachokuomba, mimi sina mtaji lakini nitaweza kuuza. Naomba tu unipe nguo zako niwe nakuuzia. Nikikuuzia faida yangu utakuwa unakata huko huko. Nilimuuzia doti 300. Zikatosha na zaidi. Nikamwambia sasa naomba unifundishe. Maana nimeshamaliza hela zangu ziko kwako. Akaanza ujanja ujanja, ananiambia mimi nitakuja kwako. Mimi nikamwambia sasa ukija kwangu sitaelewa, mimi nataka nione unapofanya. Akagoma. Mimi nikaona mimi nina akili kuliko yeye. Nikamwendea saa kama hizi. Nikamwambia sina kazi nyumbani, nimekuja tu ndugu yangu unisaidie, niangalie angalie huyo kijana wako. Kijana wangu hapendi kuangaliwa. Okay. Kwa hiyo nikamwambia nipe kazi nikusaidie. Alinitolea nguo. Sasa anataka ati nifulie ndani. Nikamwambia sifulii ndani, huko kuna mume wako bwana, mimi nafulia huko nje. Sasa nje si nimeshaona hilo batiki anafanya. Kwa hiyo mimi nafua, macho yangu yako kule. Sijui kama zilitakata hizo nguo. Nikienda namwambia kijana, hiyo hapo inaitwa nini? Akaambia inaitwa wax. Anachemsha. Nikarudi nikamwambia hii hapa ulikuwa unaweka hapo nini? Akaniambia. Yaani stage zote nilizisoma kwa masaa 3. Hivyo ondoka hapo. Nilikuja nikajaribu, nikafanya, nikapeleka andiko, nikamwomba Mungu. Nilipofika andiko, wakasema wewe umetengeneza hizi? Nikamwambia ndio. Mpeni open order. Open order sijui ni nini. Lakini nikaambiwa ati ni ulete unazoweza. Nikasema hapa watanikoma. Kwa hiyo kila wiki nilikuwa napata 300,000. Kila wiki. Niliajiri vijana wawili, tukawa tunafanya. Unatengeneza unapeleka, unatengeneza unapeleka. Unauliza cheki ya nyuma, cheki ya nyuma, cheki ya mbele, basi. So Mungu akanisaidia nikaja kujoin na UNIDO. UNIDO wakaniambia tena, hapa hujatengeneza vizuri design, using'ang'ane magauni. Magauni hayatoshi.
Magauni machache sana, lakini nyumba zinavaa. You can go for gift accessories. Kafanya kozi hapo ya mwaka mmoja. Tulifanya mwaka mmoja ndio. Lakini tulikuwa tunaenda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Tulichagua. Tuliwaambia hatutaki kila siku. Kwa hiyo by the time ninafahamu ninamaliza pale ile kozi, tayari nimeshajua shida zangu. Na kabla ya hapo nilienda Sido, kakuta mzee mmoja, wewe hata hujaajiriwa huko, mzee Mjaluo. Akaniambia kasome biashara kama una biashara. Nikamwambia sina biashara, nishashindana na Wahindi. Akaniambia kasome, nikaenda Hansel
Nasema
hapo kwa Wajerumani, hapo Mikocheni. Hansel Selden hamufahamu?
ni kituo cha mafunzo cha Wajerumani au?
Asante. Wale walianza na sisi, tukaambiwa unalipa shilingi 15 kujiandikisha. Unachagua masomo yoyote unayotaka. Ukimaliza asubuhi ni chai, mchana ni lunch, jioni saa 10 unakunywa chai tena. Da, nikasema hapo ndio kwenyewe. Nikawahi. Tena ukishajiandikisha leo, kesho yake wanakulipa 15,000. Sasa wamenirudishia. Kwa hiyo zile ukirudishiwa si zinatosha kumaliza mambo ya huku nyumbani. Nilisoma hapo kozi 7. Lianza how to start business. Mimi nishaanza, lakini lianza wrong. Business nani hii startup nikarudia. Problems oriented to business nikafanya. Record keeping nikafanya. Sales and marketing nikafanya. Loan management nikafanya. Yaani nilihakikisha kila soko, kila somo nimesoma. Lakini nikagundua kwamba okay, nimeshajua mambo ya biashara lakini skills sina. Kwa hiyo hiyo project ya Wamarekani ndio ilitusaidia. Mwaka mmoja wakaanza kutupeleka wapi unajua? Nairobi. Unaenda Nairobi unakutana na watu, watu wajanja. Tukaanza kujifunza, tukaenda Ghana. Ghana walichaguliwa watu ambao wenye kujua Kiingereza. Sasa watu wengi si wanajifanya hawajui Kiingereza, mimi najua. Kwa najua sasa? Yaani najua nachokijua. Kwa hiyo wale waliokuwa magraduate kule wakajiandikisha, na inabidi ulipe dola 600. Halafu hizo zingine UNIDO inakuchangia. Sasa mimi nitapata wapi hela kwanza? Mimi nikasema nijiandikishe. Lazima nitaenda kwenye interview ya lugha. Mimi nikasema hiyo hainitishi. Lakini 600 unapata wapi? Nikaomba SIDO. Ndio beni mimi ni mtoto wa SIDO. Nilivyoenda SIDO, Director General akasema, kwa nini unataka kwenda? Nikamwambia nataka nikatafute soko kubwa. Akaniagizia hilo.
ILO.
Mama Mchomvu.
Okay.
Wakanipa dola 600. Sasa nimepata, nimepeleka, wakaniambia basi. Interview ya kawaida tu hiyo, kuongea tunaongea. Tulivyofika kule kwenye maonyesho Accra, ilikuwa ni mkutano wa pili baada ya Beijing. Yaani mimi kazi yangu pale ni bidii, kwa sababu naandikwa kama mlivouza. Kwa kazi yangu ni kusema welcome, welcome to Tanzania. Good dress, very good quality, please buy, good price. We hujui kusema hivyo? Sasa mpaka ukaunganishe unaweza wapi saa hizo? Kwa hiyo nikishafanya hivyo na kisha nimeuza kidogo, ya wale waliojisomesha sijui degree zao walikuwa wanakaa hivi na lipstick zao. Tulivyomaliza mzungu kanichagua mimi kwenda South Africa. Yes, nimeuza vizuri. Customer, customer, come here. Tanzania. Good batiki. Akauza. Kuuza ni mdomo shoga. Asikudanganye. We funga mdomo wako kwanza utaoza. Utanuka. Lakini kuuza ni kazi.
Utatengeneza kitu kizuri, lakini kama hujui kuuza utalala nacho. Kwa hiyo nikafaulu vizuri, tukatoka, nikapewa ya trip ya pili South Africa, hapo tunalipiwa. Kaenda vizuri, nikafanya vizuri. Kafanya vizuri, ingawa ilikuwa ni ngumu sana. Watu walienda mpaka Cape Town kutafuta wateja. Mimi nikaona hapana, haiwezekani. Nikauliza watu, hakuna soko la kama magulio? Wakaniambia ipo. Kabeba rafiki yangu mmoja, nikamwambia we twende. Tukatoroka tukaenda. Wakati fikiria maonyesho yapo, yani utoke kule uende Manzese. Utoke Sabasaba uende Manzese. Lakini tulifaulu kuuza vitu vyetu vyote, wenzangu walikosa mpaka nauli ya kurudi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho tulifanya ni kufahamu soko. Baadaye nikaambiwa hapa Botswana pazuri zaidi, wana hela inaitwa pula, ni kubwa kuliko randi. Kauliza dada mmoja akaniambia njoo, nikaenda. Nilipofika kwenda kuionja nikajikuta yani nimerudi na sanduku tupu. Kwa hiyo nikaja nikapanga mwaka ujao nitaenda. Ule mwaka nilioenda nilifika airport na mabegi 6. Unayabebaje? Naishia tu kuambia watu please help me, I have one baggage. Ni yeye anaenda kikazi anachukua. Kwa Mungu akanisaidia. Nilipofika pale nikauza, ndio nilinunua gari yangu ya kwanza. Yaani niliuza, nikauza mpaka nilizovaa. Nikarudi na ile niliyokuwa nayo. Lakini tatizo umbea. Nikaja nikamwambia wanawake, yaani Botswana, yaani tukienda, yaani waliondoka kama risasi. Kitu kilichotokea, soko likawa kubwa dogo, wauzaji wengi, wale wana watu milioni 1.5. Sasa tumeenda watu 10. Nani anauza? Kwa hiyo nikahama. Mimi kazi yangu ni kuhama. Kwa hiyo nikahama, nikaja nikafikiria juu ya soko la nje ya Afrika. Siku moja tu nilikuta chemba pale wameandika Investment Forum for Women Entrepreneurs in Miami, Florida.
Seye sasa. Chamber of Commerce.
Yani umeshaona ujue wadau wako eh? Kama hujui wadau wako umelewa. Ni mwanzo nilijua SIDO, halafu hapo nimejua TCCIA, na nilikuwa natembea huko nikijua ni wadau wangu. Kwa pale nilijikaribisha, maana si ameandika hapo. Kaambia yule dada secretary, naomba nitolee kopi. Niandikieni kama mimi ndio mmenialika. Wakaniandika, nikaenda SIDO. SIDO vile vile nimewaonea, wakaniambia mama hatuna tu hela. Mnamjua Gasby? Nikamwambia sijui. Akaniambia utamkuta Malwena.
TGT. Okay.
Sasa Mama Luena mkali.
Mradi
Nikaambia ni mkali sana wewe mama. Nikasema hata kama. Nilipofika akaniambia vipi? Nikamwambia samahani mama, nimekuja bila appointment. Nilikuwa nimekaribishwa kwenda Miami, Florida. Naomba msaada niweze kwenda. Akaniuliza haraka haraka, unaenda kufuata nini? Nikamwambia naenda kutafuta soko kubwa. Jamani, ukianza kuwa na soko kubwa, wadau watakusupport. Hapo ulipokaa umekaa kwa sababu ya upweke pweke wako. Nauza shilingi ngapi? 200,000 kwa mwaka. Tabaki hapo hapo. Think big. That's very important. You think big, everybody can help you, kwa sababu anajua kwamba utaleta manufaa. Umeelewa eh? Utaleta manufaa kwa jamii, utaleta manufaa kwa familia yako, utaleta yani faida kubwa. So kwa hiyo nikwambie tu ukweli, nilipata support ya yule mama, alilipa nusu. Sasa nikawa najifikiria sasa hiyo nusu nyingine nitapata wapi? Alafu nakwenda, sijawahi kwenda Miami, Florida. Unajua ni mji hey, yani ni kichaa fulani hivi, yani inabidi uwe crazy. Kwa kitu kilichotokea, alinipigia tena mtu wa SIDO akaniambia umepata? Nikamwambia sijapata, ila atanisaidia.